Hello, Tanashadonna. We love your music. Mwah.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza alama ya subscription chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele inayokuja baada ya subscription.
Bana, issue vipi? Nadhani wote tumetazama video ya Diamond Platnumz na Tanashadonna Okechi ambayo inajulikana kwa jina la Gere. Video hiyo ambayo imefanya vizuri katika mitandao ya kijamii, hasa katika mtandao wa YouTube, ni video namba 1 kwa hivi sasa, iko on trends. Video hiyo kuna part ambayo inasemekana kwamba Diamond Platnumz amekopi kutoka kwa mwanadada ama mwanamuziki kutoka nchini Brazil anayejulikana kwa jina la Iza. Lakini watu wengi wamempeleka sana mbio Diamond Platnumz kutokana na hiyo part hiyo ambao wanasema amekopi kutoka kwa mwanadada huyo hapo. Kitu ambacho nataka nikujuze ni kwamba siku zote wasanii wakubwa, kwa wewe ambaye hujui, huwa wanawasiliana kwanza, kwa sababu hiyo ni copy paste ama copyright ya mtu pia, ambaye yeye anakuwa na ile hatimiliki. Huwezi kuchukua mali ya mtu hata kama umechukua. Kama unakumbuka issue ya Harmonize ya Uno, Magix Enga alisema kwamba Harmonize amecopy paste kile kionjo cha mwanzo kabisa kwenye Uno, hivyo akaamua ongea na YouTube wakaremove wimbo huo katika mtandao wa YouTube, na mwisho wa siku waliongea vizuri na issue ikarudi. Awesome. Sasa mimi nataka kuzungumzia hii kipati ambacho watu wanakizungumzia sana na kumponda sana Diamond Platnumz, amecopy paste, amecopy paste. Kwa nini ashughuliki nao? Ni kwa sababu tayari ameshaongea na Iza. Aliongea before aweze kuchukua hiyo party. Sema hivyo kwa sababu gani? Kwa sababu moja, Iza mwenyewe ameposti party hii hapo ya Diamond Platnumz katika ukurasa wa Instagram akiwa ameandika maneno yanayosemeka kama ifuatavyo, ambao hiyo ilikuwa ni chat baina yake yeye na Diamond Platnumz. Maneno yalikuwa yanasomeka kama ifuatavyo: "Friends, can I copy your work?" Alafu yeye Iza akasema, "Okay, it's just not the same." Umeshaona, akamtagi Diamond Platnumz akamwambia copy paste. Hiyo unavyoona hapo CTRL plus C, alafu akaweka stroke CTRL plus V means copy paste, ambacho nimekuletea mtu wangu. Kwa hiyo kwa wale watu ambao wanaongea ongea kuhusiana sijui Diamond Platnumz amecopy amepaste, issue ambayo hawezi kucreate. Unajua sometimes kila kitu ambacho kipo katika dunia hii hapa watu wamecopy paste. Hata hiyo nguo unayovaa wewe yani umecopy paste mtu wangu, si kwamba ulitengeneza nguo ama kuna watu walitengeneza kwanza magogo huko, umeshaona, na ndio wakavaa, and then baadaye watu wakaja wakatengeneza nguo mfano wa yale magogo, and then wazungu wakatengeneza boxer. Sasa hivi unavaa boxer, suruali hiyo ama shati hiyo, blouse, sijui bra, vyote ni copy paste. Dunia ya sasa hakuna kitu kipya. Umeona? So ni vitu kama hivyo hapo. Nguo hata za kubana hayo majinzi, msiseme kwamba ni majinzi ya kike. Angalia India huko, watu wanavaa hayo majinzi. Ni vitu za kawaida. So kwa msanii mkubwa kama Diamond Platnumz kufanya kitu kama hicho hapo ni jambo la kawaida sana sana, hata si la kushangaza. Ni jambo ambalo lipo tu kwa mtu yoyote anaweza kufanya kitu kama hicho hapo. Ninakushukuru sana wewe kama umeumizwa na hiyo copy paste ya Diamond Platnumz, tupia comment yako hapo chini, ama kama umefurahishwa pia kwa hiyo chat ambayo Diamond Platnumz aliongea before na Iza before a copy, basi tupia comment yako hapo chini, nitakushukuru sana sana, asante. Jack Special ndo jina langu katika ukurasa wa Instagram, unaweza ukanicheki hivyo mtu wangu, alafu tunaweza tukapiga yetu mawili. Ni follow pale katika ukurasa wa Instagram. Asante sana mtu wangu.